Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tukiwa ni mara tatu kuja hapa Muungano Chemba kwa safari yetu ya dawa na safari yetu ya dua na safari yetu ya mahaba. Safari yetu imekusanya mahaba, mapenzi, imekusanya dawa, imekusanya dua, na zote ndio ambapo kwamba tunazozifanya, na zote tunazifanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Na leo tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi kuona msikiti wetu Masjid Nabawi Sharif namna ulivyokuwa umejengwa, namna ulivyokuwa mkubwa, namna ulivyokuwa mzuri. Tunajua mwaka juzi ulikuwa hali gani? Mwaka juzi tulijua sana dogo dogo, mwaka ulikuwa uko wazi wazi, eh. Mwaka jana pia wa udongo, lakini kwa mwaka moja tuko na msikiti, na yote ni katika juhudi yenu na ikiongozwa mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Khalifa ambaye ndio kiongozi wetu wa safari zetu hizi za huku Chemba. Na tumefurahi kwa Masjid Nabawi Sharif kuwa hali hii, lakini bado haujakamilika. Huu msikiti bado finish, na finish kumaliza msikiti au kumaliza nyumba huwa ni gharama kubwa zaidi kushinda hivi ilivyofika. Katika ujenzi, gharama ni msingi, ni gharama, na gharama ni kupaua, na gharama ni finish kumaliza. Wote unamalizika, lakini bado kuna floor chini moja, kuna palasta mbili, kuna madirisha na milango tatu, kuna ceiling ya juu nne, haya kuna mfereji lamba tano, kuna maji na ndio asili msikiti maji patikane kisima, ili kitimbwe na kifukuliwe ili kupatikane maji, sababu msikiti huwezi kuingia msikitini bila kugusa maji, huwezi kuswali bila maji, kwa sababu Uislamu mambo yote ni maji. Ndio pale moja semaje, hiya fi'lun matahara, hiya fi'lun ma la tasihu salatu illa bihi, ni kitendo ambayo haisi swala isipokuwa hiyo ndio tahara. Kalwudhui watayammum, kama udhu na kutayammum. Swala imefungamana na maji, na huwezi kuswali bila ya maji. Mwanzo ni udhu, udhu ni maji. Kisha ukapatikana na ile mambo ambayo kwamba yasababisha uoge, pia nao uoge kwa nini? Kwa maji. Kuna ile ambayo kwamba inaitwa mujibatul ghusli khamsa, yanayopasisha kuoga ni mambo matano. Yaani haya kuna ile sunan ghusli, suna za kuoga mbali, lakini ile ambayo kama ni ghusl masnun, kuoga suna mbali, lakini mujibatul ghusl kuna mambo matano lazima uoge. Mambo matano lazima uoge, na haya mambo yatakupata sisi binadamu peke yake, lakini wengine wanapata hawana habari nayo, lakini sisi tuna habari nayo. Angalia kuoga kulivyokuwa muhimu, mpaka mtu akifa maiti pia fanya anaoshwa. Mtu afa, mtu aenda kuzikwa, kuna maana gani kuoshwa? Aenda kwenye mchanga kule, lakini lazima maiti, mtu akifa lazima umfanyie mambo manne, na usipomfanyia utapata madhambi. Ghusluhu wa takfinuhu wassalatu alayhi wa dafnu, umuoshe, umkafini, umswalie, umzike. Sasa ikiwa maiti mwenyewe aoshwe, je, aliyokuwa hai eh? Sasa kuoga na udhu, swala bila ya udhu haiswi. Ukikosa maji tena uko porini, ndio utatama. Na umekosa maji mjini, basi utatama mswali, ukipata maji utalipa. Baridi utatama mswali, kibaridi kiondoka utatawadha fanya uswali.
Bali mwambie hata maji kama yauzwa ununue kwa sababu ya swala. Leo maji yauza ununue kwa sababu ya swala. Na sababu za kutayamam nini? Faqdul mai, mwanzo kukosa nini? Maji. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Au ihtiyaju ilayhi, au ukahitaji maji liatashi hayawani muhtaram, yani ukahitaji maji kulingana na wewe binadamu, kuna na hayawani mwenye kuheshimiwa. Lao wewe una maji ukitawadha yule mbuzi atakosa maji, ama ng'ombe ama mnyama mwingine au kondoo, basi wewe utatayamam kwa sababu kumheshimu yule. Wa ghairu muhtarami sita, lakini kuna wengine huwezi utatawadha, hutowapa wao maji. Kuna tu sita ukiwa na maji wapi, lakini wengine mfano ni mbwa, ni punda, utamu. Lakini hawa sita hawafai kupewa maji. Alkafiru harbi, mtu ni kafiri anapiga vita Uislamu. Tariku swalati, mtu ni anaacha swala, basi utawadhe usimpee. Alkalbu lakhur, mbwa ambao kwamba nini anauma watu. Kuna mbwa ambao kwamba anauma watu, basi usimpe maji. Azani nusad, mtu mzinifu ambao kwamba ameoa ameolewa, usimpe maji. Kisha almurtadi, na mtu ambao kwamba nini amertadi katika Uislamu, usimpe maji. Kisha nani? Alkhinzir, nguruwe. Hawa sita usiwape maji tawadha, lakini wasiokuwa hawa sita basi wewe fanya nini? Wape. Angalia Uislamu umemweka tariku swalati kama nguruwe na mbwa, Umeweka tariku swalati kama murtadi, umeweka tariku swalati kama nini? Kama mtu aliooa aliolewa. Yaani hii ni yatuambia sisi tusiacheni swala. Ndio Mtume akasema tariku swalati mamqutun wa ala ghairi lislami yamut, anayeacha swala amekasirikiwa na Mungu na atakufa na yeye si Muislamu. Kila swali atakufa na yeye si Muislamu. Wala adu bainana wa bainahum as-salat. Mtume asema tofauti ya Muislamu na kafiri ni swala, si jina. Bila ukaitwa jina la kikafiri madamu swali ni Muislamu, na wewe katika jina la Kiislamu madamu swali ni kafiri. Tofauti ya Muislamu si jina wala si kabila wala si rangi wala si mji, ni swala. Mupo?
Naam.
Sasa yule kwamba asoswali ndio si Muislamu. Alahadu bainana wa bainahum as-salat. Tena angalia Mungu alivyoitisha swala, fawailul lilmusallin alladhina hum an salati sahun, adhabu kali wenye kuswali. Kuna watu wanaswali lakini ana adhabu kali. Kwa nini anaswali adhabu kali? Alladhina hum an salati sahun, wale ambao kwamba wanachelesha swala. Asubuhi anaswali dhuhuri, adhuhuri anaswali alasiri, alasiri anaswali magharibi, magharibi anaswali isha, anakusanya swala, huyo ana adhabu kali. Sasa tukua akili yako, huyu ameswali amelipa, lakini ana adhabu kali. Je, yule asiyoswali kabisa adhabu yake itakuwa kali? Hii ni yaitwa katika usul fiqh, yaitwa mafhumu muwafaqa. Yaani ikiwa anaoswali anaochelesha swala ataadhibishwa. Je, sio kabisa? Bila shaka swala kabisa itakuwa adhabu yake ni kubwa zaidi. Na ndio Mtume asema as-salatu imadu din, swala nguzo ya dini. Faman qama faqad qama din wa man taraka faqad hadama din. Swala ndio nguzo ya dini. Ukisimamisha swala umesimamisha dini, ukiacha swala umevunja dini. Alama ya kuvunja dini ni kuacha kuswali. Sisi hapa tumepata msikiti mkubwa, Sheikh Khalifa ametuendea mbio, tumepata msikiti. Sasa tujeni kuswali.
Naam.
Umesikia jamaa eh?
Naam.
Msikiti tumpatishe thawabu waliojenga, tupatishe thawabu si wenyewe, kwa sababu swala ya jamaa kushinda swala kuswali peke yako kwa 27. Salatu jamaa tafdhulu salatu al-fardhi 27 daraja kwa 27. Na swala ya jamaa ndio inakubaliwa, na swala ya jamaa ndio baraka, eh? Na swala ya jamaa ndio faradhi. Wewe ukiswali dhuhuri kwa jamaa na mwingine akiswali peke yake, wewe unamshinda yeye kwa daraja 27. Wanazuoni wanasema hata akaswali dhuhuri 27 haipati adhuhuri yako moja ya jamaa. Na ukiswali peke yako unaweza kukubaliwa, uwezo si kubaliwa, lakini jamaa utakubaliwa.
Naam.
Swala na kitu cha kwanza siku ya kiyama, awwalu ma yuhasabu bila abdi yawm al-qiyama salat. Kitu cha kwanza tutasababisha swala.
Fa in naja, ukifaulu, fama baada wa ukifaulu katika swala basi mwingine yote sali saumu zake sali, lakini kama ukifaulu katika swala basi utakuja mbele ni makali zaidi. Ndio Mtume katika miraji aliona watu wanapondwa hivi vichwa vinasagwa vinasagwa mpaka unga inakuwa kama mfano wa chapati. Mtume akisema ni watu gani? Anasema haulai alladhina, hawa ni ambao kwamba vichwa vao vimetathakalu ruhusu maanisha vichwa vao vinaona uzito kuswali, hawaswali hawa. Kwa hivyo adhabu yake ni unajua, kuacha swala kuna sampuli mbili, kuna kuacha kiuvivu na kuna kuacha kupinga. Ule mvivu anapata madhambi na mpaka swala. Ule anayepinga swala, sema swala hakuna, basi wewe ndio kafiri kabisa, hata afai kuswaliwa kifa. Hata Muislamu, ikiwa Muislamu haingii msikitini kuswali, hata akifa msimtieni msikitini, kwa sababu mnamuudhi. Yeye ameteta na msikiti, mbona mnampatanisha na msikiti akifa? Mswalieni kule kule nje, mzike kule kule. Anayeletwa msikitini ni yule anayeingia msikitini, na wenyewe anakuambia swali kabla hujaswaliwa, swali kabla antusalla alayk, yani wewe mwenyewe swali. Binadamu jambo la mwisho analofanyia kuswaliwa. Sasa kama wewe uswali uko hai, ukifa kuna magari kuswaliwa, hata usiswaliwe na wewe mwenyewe una ugomvi na swala, una vita na swala, vipi utaswaliwa? Wewe mwenyewe una vita kwa msikiti, vipi utaswaliwa? Kwa swala ndio kitu muhimu. Kwa hiyo tohara ndio kitu ambacho kwamba kinasababisha wewe uswali. Sasa kuna mambo ambayo kwamba yanapasisha kuoga. Wengine nakwambia ni sita, wengine nakwambia ni matano. Kuna mapokezi mawili, sita matano. Nao sita ndio matano, nao matano ndio sita. Ya kwanza waambiwa ni ilajul hashafa, yani wewe ukastarehe ukaingilia, yani ukamwingilia mtu ukafanya tendo la ndoa. Ikiwa tendo la ndoa ni mke wako si mke wako, basi huwezi kuswali mpaka uoge na utwahirishe mwili mzima. Tamimu badanihi warasihi au tamimu bashari warasihi alma, yani ueneze mwili wako, uso, mwili, maji. Mwanzo ni hilo la kwanza, ni kufanya tendo la ndoa la kwanza hilo. Kisha la pili ni alhaidh, ni kupatikana na hedhi. Yani wewe mwanamke akimaliza ada zake za mwezi, basi afai kuswali mpaka aoge. La tatu anifas, mwanamke kupata nini? Nifasi. Yani nifasi akishakumalizika zile siku 40 za kuzaa hawezi kuswali mpaka aoge. Ile hedhi ni kila mwezi inatoka au mwezi mara mbili. Nifasi ni kila baada ya kuzaa. Hilo ni la ngapi? La tatu. La nne ni alwilada, kuzaa. Mwanamke akizaa lazima aoge. La tano almaut, ni kufa. Kifa lazima aogeshwe, maana kifa haogi ataogeshwa. La sita ni khurujul manii, kutokwa na manii. Sasa wengine ile ilajul hashafa wametia ndio kuingia ile nafsi yako katika uchi, na wengine wamesema zote mbili ni moja. Sasa haya pasi ya kuoga upate kuingia msikitini. Sasa katika kutawadha, sio maana utaswali tu ukitawadha, kuna mengine pia hufai kufanya mpaka utawadhe. Yapi? Kushika mswahafu. Kushika mswahafu, usijie kushika mswahafu mpaka utawadhe, eh? Yapi? Khutba ya Juma. Ukiwa unatoa khutba lazima ufanye nini? Utawadhe. Yapi? Kusujudu sijidatu shukri, lazima wewe utawadhe. Lipi lingine? Atawafu, kutufu. Angalia mswahafu, licha kuubeba hata kuugusa uruhusiwi. Ikiwa huna udhu, hata uko mswahafu ukafanya hivi hairuhusiwi, kubeba huruhusiwi. Na ikiwa una janaba, janaba nini? Janaba ni baada ya kufanya tendo na mke wako ukatoka na manii, ile ndio janaba. Ukiwa na ile basi hata kusoma Qur'ani hufai. Na mwanamke akiwa katika hedhi hafai kuingia msikitini, hafai kusoma Qur'ani, hafai kubeba mswahafu, hafai kustarehe na mume wake.
Hafai kukaa msikitini, yote hafai. Hafai kutufu Alkaaba, eh? Hafai kufunga mwezi wa Ramadhani. Na hedhi ndio nifasi. Na mwanamke pia akiwa na nifasi hafai kufunga Ramadhani, hafai kutufu, hafai kuswali, hafai kugusa mswahafu, hafai kubeba mswahafu, hafai kusoma Qurani, hafai kufanya tendo la ndoa. Haya ndio kwa ufupi. Sasa angalia mambo haya yote yanahitaji maji. Haya ni upande wa ibada. Hata ile tawafu Maka pia lazima uwe na udhu. Kama huna udhu wewe huna uwezi kutufu. Wewe mwenyewe ukienda uwani ama msalani ama choni, ukiingia haja, ukijisaidia haja ndogo ama kubwa, lazima usafishe kwa maji. Ukitosafisha utakuwa najisi. Ukiwa najisi hufai kuswali. Ila ikiwa umekosa maji, basi mawe utajisaidia kwa mawe, utajisafisha kwa mawe. Lakini ati mambo ukojoe tu ujisaidie, usitawadhe, usioshe, basi wewe uruhusiwi kuswali. Kwa ukiingia, angalia tusema umuhimu wa maji na kwa msikiti ndio kunawekwa zoo, ndio kunawekwa maji. Kwa muhimu sana yale maji ya kujitwahirishia. Katika swala, katika sharuti za swala kunaangalia vitu vitatu lazima viwe twahara. Visipokuwa twahara, basi swala yako haiswi. Mwanzo pale unaposwali kwenye unu mkeka lazima uwe safi. Ukiwa kuna choo, kuna mikojo, swala yako haiswi. Kwenye unu mkeka, sio wewe hapa. Lingine ni nguo zako ulizovaa. Nguo ulizovaa zikawa zina mikojo ama kinyesi, basi wewe hufai kuswali. Ingine mwili wako. Hunu mwili wako ukiwa na kinyesi ama mkojo hufai kuswali. Sangale sharti tatu katika tohara ni za kuswali. Na ndio kukawekwa najisi. Na ile najisi ikawekwa isafishwe. Mbwa, ukigusa mbwa kwa mkono basi wewe, ama kwa mguu, basi wewe hata kama kwa mguu lazima ujisafishe. Tena ujisafishe na maji mara saba. Yaani utoe mara kwanza, mara pili mpaka saba. Katika hizo moja yake hiyo ni mchanga, ima ya pili ama ya tatu, mpaka sita, isifikie saba wala sio ya mwanzo. Mbwa akikugusa, kwa hiyo usiguse mbwa, ukigusa itabidi uoshe mkono wako mara saba, moja kwa mchanga. Na hapa pia msikitini una mlango, lazima hapa kwenye mlango tuweke bamba ili wase mbwa usiku wakafanya nini, wakaja wakatia mikojo wakafanya nini, ili kwa hii ndio uswafi. Ndio alislamu nadhifu, Uislamu nadhifu, fatanadhafu fa inna jannata illa nadhif. Na ndio maji. Maji katika kazi yake, katika faida yake moja ni usafi. Na binadamu hawezi kosa maji, aweza kosa hata kula za sile, lakini maji hawezi. Na ndio Imam Ghazali akasema, ukitaka kujijua thamani yako, basi usiguse maji kwa masaa 24. Usiguse kabisa, ndio utajua wewe nani. Si sasa mfano saa 2 sasa, usiguse maji kuanzia sasa mpaka kesho siku. Unaweza? Hata siku moja wewe. Mwanzo ataka kunywa, ataka kuoga, ataka kujisafisha, ataka kufua, wataka kuosha uso. Sasa utamkaje nawe kwenda chooni kuosha uso kwa kujisaidia? Ama utaisaidiaje usitume maji, utaoga vipi? Wanyama shori za hata usiguse maji, lakini binadamu lazima maji. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kila kitu asila. Hata msikiti umejengwa kwa maji, simiti maji, hizi bloki maji, mbao hizi maji, zote maji hizi. Mbao si miti, miti upata nini? Maji. Kwa binadamu ana umuhimu sana. Ndio kuna Mwenyezi Mungu ameweka maji mingi, maji yako mingi kushinda hata mtanga, hata ardhi. Leo ukagawanya maji dunia, ukagawanya kama box, dunia kufanya box, yaani ukaweka, ukachora box, ukaweka masanduku manne, masanduku basi sanduku moja ndio mchanga, masanduku moja mbili tatu ni maji. Angalia maji, kwenye mto kuna maji, kwenye bahari kuna maji, kwenye ardhi chini kuna nini?
Hii ni ardhi yenyewe inaogelea kwenye maji. Maji hayako chini tu, hata juu pia kuna maji. Maji ya mvua. Yale ya mvua toka chini lakini kuna na maji mengine juu. Katika anga kuna maji. Haya maji yaliyo katika anga ndio yanazuia jua na mwezi lisichome. Leo kama maji hakuna, basi tumechomeka kwa jua na mwezi. Yaani jua na mwezi ni moto. Sasa haya maji ndio kwa na katika ulimwengu hakuna kitu kingi kama maji. Yaani bahari ni nyingi kushinda ardhi. Ulimwengu mzima ikipimwa ardhi ni utaona bahari, yani maji ni mengi. Wacha hivyo, hata we binadamu mwenyewe wewe una maji mingi kushinda damu, kushinda nyama, kushinda chochote. Wewe binadamu katika mwili wako una maji. Na wewe binadamu huwezi kukosa maji. Na wewe binadamu yataka unywe maji kwa wingi. Wenyewe kwambia ukikosa piga lita 2, yani chupa 2 zile za maji. Na ukikosa kuna maji unasababisha maradhi yote, maradhi ya figo, maradhi ya kijie, maradhi ya moyo, maradhi ya presha, maradhi ya sukari, kwa sababu maji. Yani yataka unywe maji mingi kwa sababu ya kusafisha. Yani maji yanasafisha. Binadamu maji atakufua nguo. Binadamu maji atakuosha vyombo. Binadamu maji atakupika, Binadamu maji atakusafisha. Gari mpaka itiwe maji, Ndio iteme. Gari atakuosha kwa maji. Ilhasili maji yana umuhimu, na ndio katika ile sadaqatin jaria Mtume asema sabu yajri al-abdu ajruna ba'da mauti, kuna mambo saba mtu thawabu zake zinaendelea baada ya kufa kwake. Akasema ya kwanza, man hafara bira, mwenye kufukua kisima akafukua boholi, basi huyo anapata thawabu yale maji. Akina binadamu anapata thawabu, na akina hayawani pia anapata nini? Hata ng'ombe, mbuzi akina, hata punda pia akina thawabu, hata mbwa pia akina thawabu. Hiyo kwanza. Au ajra nahara, au kapitisha mto ukatoa ukapitisha mitaro, mashimo, ama mfereji ukatoa ukapitisha mabomba. Mfereji maana nini?
Mabomba.
Mabomba. Mabomba basi hiyo. Kwa hiyo msikiti wetu huu umebakia na nukta hiyo, ndio ni nukta ya maji.
Naam.
Na ndio muhimu. Maji yakikosekana katika msikiti inaweza kuwapatisha madhambi.
Naam.
Maji yakikosekana katika msikiti inaweza kuwapatisha nini?
Dhambi.
Mfano, mtu msafiri amesema nataka muungano, nataka kuswali nipate kuondoka. Akifika hapa kuja mpaka msikitini, maji hakuna. Basi watani nende zangu, nyinyi mtapata madhambi. Kwa nini hamkuweka maji tukatawadha? Kwa sasa kilio chetu kikubwa ni msikiti wetu hunu, tupate maji, ndio utakuwa ume. Zingine zote ni baada yake.
Naam.
Zingine zote ni
Baada.
lakini muhimu zaidi ni maji. Sisi wenyewe tutaka tutumie maji kunywa, kuogea, kuosha zombo, kufulia, kusafisha nyumba yetu, kupikia, kufanya usafi. Basi na msikiti pia nao unahitaji maji kwa kuoshwa, unahitaji maji kwa kutawadha, unahitaji maji kwa watu kujisaidia, sababu maji ndiyo kitu muhimu sana.
Naam.
Ndio kwa hata Mwenyezi Mungu alimuumba binadamu kutokana na nini? Maji.
Maji.
Khuliqa min ma'in dafiq. Japo si maji haya, maji yale mengine, lakini ni maji.
Naam.
Lakini Nabii Adam kwanza kutumia mchanga na maji. Hayawani wa khalaqa dabatan min ma'in, yani wanyama muumba kutokana na nini? Maji. Na maji ndio asili ya binadamu, maji ndio ya miti, maji ndio ya hayawani. Yani maji inasaidia binadamu, hayawani, miti. Hata mashamba yetu tunangoja nini? Maji. Kama mvua inyeshe, kama hakuna mto, mahali hakuna mto, hakuna mvua, utalima mpaka ufanye nini?
Hapana.
Maji, mvua, mto, kama bomba.
Maji.
Kwa hivyo makulima, yani wewe una hayawani, huna maji, hayawani utaishi? Wewe binadamu mwenyewe una maji, utaishi, utakufa?
Hapo.
Wewe hebu siku tatu usina maji, utakufa siku tatu tu.
Umekufa. Naam.
Siku tatu mimi, lakini unaweza usile siku 10 ukana maji na ukaishi. Lakini ukikosa maji siku tatu tu, uko tena duniani.
Inshallah taala, naona haya yametosha.
Naam.
La kuomba zaidi ni Mwenyezi Mungu atupe taufiki na Mwenyezi Mungu inshallah kama namna alivyotuwezesha na kuwezesha msikiti ukafika halini, basi na hapa palipobakia pa maji Mwenyezi Mungu ajalie, ajitolee mwenye kujitolea, atufukule maji hapa yafae msikitini, yatufae sisi na yafae hayawani wetu, ili iwe katika zile sadaka tujari.
Inshallah. Naam. Inshallah. Naam. Naam.
Maana sadaka tujari zile ni saba, lakini mbili ni maji, kisha tano nyingine kufukua kisima na kupisha mto.
Naam.
Kwa kisha kuna tano nyingine zile ni kuweka mswahafu msikitini, vitabu pia ni katika sadaka jaria. Ukameza mtende, zile tende watu wakawala, ni sadaka jaria. Ukaeneza elimu ni katika sadaka jaria. Ukajenga uno msikiti katika sadaka kuendelea. Ukaacha kijana mwema kuombea dua ni katika sadaka tu jaria. Basi kwa haya machache tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fatabuna sana Allah rasuluhu.